Sisi tunachokiona kama serikali, umefika wakati lazima kilimo hiki kiimarishwe ili kiweze kutoa mchango mkubwa zaidi, kwa sababu tunayo ardhi nzuri yenye rutuba kwa wingi katika kila eneo, tunayo mito mingi, tuna maziwa na tunayo bahari na maeneo mengine. Kwa hiyo tunafikiri lazima tulime wakati wote, na bahati nzuri huku mvua inatusaidia, lakini pia tumwagilie pale inapowezekana. Panapowezekana kulima kwa umwagiliaji tufanye hivyo, ili uzalishaji huu uwe kwa mwaka mzima. Sasa yapo mambo ambayo sisi tumeyaona. La kwanza ambayo tumelipa uzito ni kwamba tunataka sasa tujue wakulima wakubwa kwenye wilaya kama hii ya Mbozi au kwenye mkoa kama wa Songwe wako wangapi? Wako wangapi hao wakulima wakubwa? Wakulima wa kati wako wangapi? Na wakulima wa chini wale ambao kilimo chao cha kujikimu wako wangapi? Hii ya kusema kilimo kinatoa ajira asilimia 65.5 ya idadi ya Watanzania, hiyo mimi nafikiri tumeiimba sana miaka mingi. Sisi sasa tunataka tuone uhalisia. Je, kweli ni asilimia 65? Kwa hiyo tunachokifanya sasa, tumeamua kwamba tuje na utaratibu kwanza wa kuwatambua wakulima. Tuwatambue wakulima wote kwa kuwa na madaftari ya usajili. Tunataka kila mkulima asajiliwe. Akishasajiliwa mkulima, tunataka heshima ya kilimo iongezeke kama ilivyo kwenye taaluma zingine. Hapa wafanyakazi wote hapo ukiwauliza wana vitambulisho vya taifa, lakini pia wana vitambulisho vya kazini. Sasa mkulima kitambulisho chake cha kazini kiko wapi? Akisema mimi ni mkulima, anakuonyesha nini ili uthibitishe kwamba kweli ni mkulima? Kwa hiyo tunafikiri nayo ni kama taaluma nyingine, nao wasajiliwe na wawe na vitambulisho vya kwao vya kumtambulisha kwamba ni mkulima. Kwa hiyo basi, kwa kuanzia sisi tumeagiza kama wizara, nimeagiza bodi zote za mazao zihakikishe zinawatambua wakulima wote kwa kuwaandikisha, kwa kuchukua takwimu muhimu zinazotakiwa kuwepo.